Nimekuja kuweka jiwe la msingi la VETA yetu ili kutoa msukumo wa kukamilisha haraka sana, na mkandarasi nisikie ulipo. Mheshimiwa Waziri amesema VETA hii mwezi wa pili itakuwa imekamilika. Leo ni tarehe 29 mwezi wa 11. Tafadhali sana badilisha ratiba zako za ujenzi, sasa jenga na usiku usiku, ili kufika mwezi wa pili tuwe tumekamilisha. Nataka tulete wanafunzi wasome hapa ufundi. Serikali yetu inajua inakabiliwa na changamoto ya ajira nchini. Changamoto hii ya dunia nzima, lakini kila nchi imejipanga kivyake. Maeneo mengi haya tunafikiria watu wanaweza kuajiriwa, lakini walio wengi ambao wangetaka kujiajiri hawana ufundi na ujuzi. Ukiwa fundi, ukiwa na ujuzi wa kutengeneza kitu ambacho kikiuza kinakuletea fedha, hapo na wewe utakuwa unajishughulisha na jambo hilo wakati wote. Tukafanya maamuzi ya kujenga vyuo vya ufundi stadi VETA, ili sasa tupate vijana wa Tanzania wa ngazi mbalimbali kitaaluma waje hapa, aje ajifunze ufundi fulani, akirudi anaweza kuanzisha karakana yake, akafanya kazi, akapata kipato. Anaweza pia kuajiriwa na wenye karakana zenye ufundi huo, na kwa kuwa umepata ufundi kupitia kwenye VETA tayari utakuwa umepata ajira. Sisi tunachotaka kila mmoja awe na njia ya kujiongezea kipato chake. Hiki chuo ni cha zaidi ya bilioni 2.5. Tayari tushaleta bilioni 1 na milioni 600. Na hapa juzi, kwa mujibu wa kauli ya waziri, tumeleta milioni 906 ili mjenzi huyu amalize haraka sana ujenzi wa chuo. Hayo ndio malengo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ameagiza usimamizi wa hili ufanyike kwa haraka sana, na ndio kwa sababu mnaona tunakimbia kimbia wakati wote. Kwa wananchi, kuhusu chuo chenu kinakamilika na kitaisha haraka sana mwezi wa pili. Na mkandarasi popote ulipo nisikie, tunataka mwezi wa pili tuje tufungue chuo. Wewe kamilisha kabisa, nikute kabisa huku umefigia kote huku. Nataka tulete wananchi hapa waanze kufurahia matunda ya serikali yao inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye!
Oye!
Mama Samia safi!
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunajenga vyuo hivi vya VETA katika sasa wilaya 29 na jumla ya bilioni 48.8 tayari zimeshatumika kwa ajili ya ujenzi vyuo hivyo vya wilaya. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi juzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa zaidi ya bilioni 64 kwa ajili ya ukamilishaji wa vyuo hivi, lakini na ujenzi wa vyuo vingine vya mikoa minne ambapo kuna mkoa wa Geita, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wizara tukuhakikishie tutasimamia miradi hii kwa weledi na uaminifu mkubwa sana na uadilifu kuhakikisha kiu ya Watanzania ya kupata ufundi katika maeneo ya karibu inapatikana. Wito wetu pamoja na juhudi zetu ni kuhakikisha kwamba ifikapo Februari mwakani shughuli hii hapa itakuwa imekamilika na chuo hiki kitakuwa kimekamilika, na jukumu letu litakuwa mbele yetu ni kuhakikisha kwamba kinafunguliwa chuo hiki kwa ajili ya utoaji wa huduma.
Hiki chuo Mheshimiwa kilianza kujengwa mwezi wa tatu mwaka jana na tumepanga bajeti ya shilingi bilioni 2 na milioni 500. Kati yake tumeshapokea bilioni 1 na milioni 600 ambazo zimejenga kufikia hatua tuliyofikia, na sasa hivi Mheshimiwa, serikali yetu pendwa imetuongezea milioni 906 kwa ajili ya kumaliza sehemu iliyobakia. Mheshimiwa, huu mradi una majengo 17 kama unavyoona Mheshimiwa. Mheshimiwa, kuna jengo kuu la utawala ambalo tumesimama hapa, tuweka jiwe la msingi hapa, lakini Mheshimiwa, tuna madarasa kwa ajili ya wanafunzi wa masomo ya jumla, tuna karakana 4 zenye karakana standard, majengo manne ya karakana 6. Mheshimiwa, tuna jengo la ushonaji na karakana 2 kwa ajili ya ushonaji wa awali na ushonaji ulioendelea wa kutumia umeme. Tuna jengo la uhazili na kompyuta, tuna jengo la ufundi uwashi, yaani ujenzi na ufundi umeme.
Tuna jengo la karakana ya umekanika, ufundi magari, lakini pia na uchomeleaji vyuma.